Niongee na wewe, nafsi yako nimeshakwambia ni ya thamani mno, na mbele za Mungu, Mungu anaiona kuwa ni ya thamani. Sasa mwanadamu yeyote aliyoko duniani, haijalishi hali alionayo, haijalishi mapito anayopitia, haijalishi watu wanamwona vipi, haijalishi maisha amempiga kiasi gani, Mungu ananiambia nafsi yake ina gharama. Zaburi ya 49, Mungu anasema nafsi yake ni ya gharama. Nafsi yako ni ya gharama kubwa. Kwa nini nafsi yako ni ya gharama kubwa? Biblia inaniambia kwamba wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wewe hukuumbwa kama kondoo alivyoumbwa, haukuumbwa kama mbuzi alivyoumbwa, haukuumbwa kama miti ilivyoumbwa. Wewe umeumbwa kwa gharama kubwa, na hiyo gharama Mungu hakupumzika hata alipomaliza kumuumba mwanadamu. Nataka niongee na wewe dada yangu, nataka niongee na wewe kaka yangu, wewe ni wa thamani, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mbele za Mungu wewe una thamani. Sasa nisikilize, Mungu anasema ya kwamba hiki kitu chenye thamani hiki kilianza kuharibiwa na shetani kwa njia ya dhambi. Shetani akaleta zinaa, shetani akaleta pombe, shetani akaleta vitu vingi ambavyo vinatafuta kuiharibu thamani ya huyu mwanadamu. Na Yesu alipoiona hiyo, Biblia inaniambia Mungu alipoiona hiyo akamtoa mwanawe wa pekee, kwa sababu haikuwezekana kwa namna nyingine. Ndugu zako wasingeweza kukukomboa, rafiki zako hawezi kukukomboa, mke wako hawezi kukukomboa, watoto wako pia hawezi kukukomboa. Tumesoma kwenye Zaburi anasema hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake, hakuna, hayupo, hakuwepo mwingine anayeweza kumwokoa mwanadamu, kwa sababu wengi hawajui thamani ya mwanadamu. Ndio maana baba yangu, kwa sababu haujui thamani yako, umeendelea kula sigara ya shilingi 100, sigara ya shilingi 100, unakula ugoro wa 200, ni kwa sababu haujui thamani yako. Ungeitambua thamani yako mwanadamu, usingeichezea kwa zinaa, usingecheza kamari ya dhambi, ungekubali Yesu aingie ndani yako, arejeshe kile kilichopotea, arejeshe ile thamani iliyotaka kupotea. Mungu ananiambia katika kitabu cha Ayubu, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliuliza hata bahari kama ina uwezo wa kuwa na thamani ya mwanadamu. Hata bahari ikasema thamani yake hatuna. Bahari yenyewe haina thamani yako. Haijalishi imebeba vitu vingapi ndani yake, lakini pia bahari haina thamani yako. Hata hii ardhi tunaikanyaga haina thamani yako. Japo ardhi inaweza kubeba madini, inaweza kubeba dhahabu, lakini bado haina thamani yako. Na ndio maana Biblia inaniambia ule mji tunaoandaliwa kule mbinguni umejengwa kwa vitu vya thamani, umejengwa kwa dhahabu, umejengwa kwa vitu vya thamani. Kama dhahabu ingekuwa na thamani, isingejengea kule mbinguni. Na siku ile Biblia inaniambia, haijalishi leo unapitia nini, haijalishi leo umeshika dhahabu haujawahi kuiona, lakini siku ile inaniambia Biblia utang'aa kama dhahabu. Ni kwa sababu utakuwa umemruhusu Yesu Kristo aingie ndani yako tena, akurejeshee thamani, akate kiu ya zinaa, akate kiu ya ulevi, akate kiu ya uzinzi, akate kiu ya kwenda kwa waganga. Yesu ana uwezo wa kushughulikia tena maisha yako, akakurejeshea thamani asubuhi ya leo. Haijalishi umetembea na wanawake wangapi, Mungu ananiambia bado anaiona thamani yako. Haijalishi umetembea na wanaume wangapi, Mungu ananiambia bado anaiona thamani yako. Kuna kitu cha tofauti ambacho kilimfanya Yesu asitulie, akakubali kusulubiwa msalabani. Huyu alikuwa ni mtu mzima, alikuwa ni mtu mzima huyu, akatundikwa msalabani. Wakati huo ametundikiwa taji ya miiba, watu walimchapa kama mtoto, wakampiga mijeledi bila huruma, lakini yote Yesu alikubali. Ni kwa sababu anaiona thamani yako. Yesu asingekubali kama yeye asingekuwa na thamani. Yesu asingekubali, nani angekubali kutemewa mate? Biblia inaniambia alitemewa mate. Biblia inaniambia alikashifiwa, walitoa kashfa za ajabu, lakini zote Yesu alizipokea ili aweze tu kukuokoa wewe, akutoe kwenye ulevi, akuingize kwenye uzima wa milele, akutoe kwenye zinaa, akuingize kwenye uzima wa milele. Kubali leo Yesu ageuze maisha yako. Kubali leo Yesu akate kiu ya dhambi ndani yako. Dhambi itakuharibu na siku ile utatupwa jehanamu. Biblia inaniambia watu siku hiyo watatupwa. Maana ya kutupwa, kinachotupwa ni takataka. Hauwezi.
Nini watu watakuwa wanatupa siku hiyo? Ni kwa sababu watakuwa hawataki kwenda jehanamu. Hakuna anayependa kwenda kwenye ziwa la moto, lakini kila mtu anapenda starehe. Hakuna anayependa kwenda kwenye ziwa la moto, lakini kuna watu wanapenda bado zinaa. Wewe ukiipenda ulimwengu, ukiipenda dunia, ukiipenda dhambi, huwezi ukampenda Mungu. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Ukiupenda ulimwengu, kijana nisikilize, ukiupenda ulimwengu huwezi ukampenda Mungu. Mungu wetu tunayemtumikia lazima uchague kimoja, bila hivyo huwezi kwenda naye. Ukichagua zinaa, Mungu haendi na wazinzi. Ukichagua ulevi, Mungu haendi na walevi. Mungu anaenda na watu walio tayari, walioyakana maisha yao, wakakubali kumruhusu Kristo aingie ndani yao, wakakubali kumruhusu Kristo aingie ndani yao. Mkubali Yesu asubuhi ya leo. Yesu leo, kama ulikuwa mlevi wala sikufariji, usipoachana na pombe umkubali Yesu Kristo, upo jehanamu kwa ajili yako. Walikuwepo wenye kejeli kama wewe, na siku yao inakuja. Ndio maana nina ujasiri wa kusema, kwa sababu najua ipo siku inakuja. Siku hiyo majina yataitwa, jina langu litaitwa, nitatoka mbele za Mungu. Biblia inasema hukumu yetu haitakuwa hukumu ya adhabu. Warumi 8:1 inasema hatutahukumiwa hukumu ya adhabu. Hukumu yetu ni kazi yetu inapimwa. Huyu mtu kuna kazi aliifanya, kuna mshahara inatakiwa apewe, kuna thawabu inatakiwa apewe. Lakini wapo watu wengine kama wewe ambao majina yao hayataonekana siku hiyo. Biblia inaniambia kwamba watatupwa katika ziwa la moto. Hakutakuwa na nafasi ya kujitetea, hakutakuwa na nafasi ya kuomba msamaha, hakutakuwa na nafasi ya kusema Yesu sikujua, kwa sababu leo hizi habari umezisikia. Nataka niombe na wewe ambaye unasema Yesu nipo tayari, Yesu nipo tayari. Asubuhi ya leo nataka nikupokee uingie ndani ya moyo wangu. Unasema Yesu nipo tayari. Hapo hapo ulipo nataka uchukue hatua hii ya imani. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 20 inasema tumepewa neno la upatanisho, lakini pia na huduma ya upatanisho. Tunawapatanisha watu na nafsi ya Mungu. Kwa hiyo muda huu tunapokwenda kuomba na wewe, tunakupatanisha na nafsi ya Mungu. Dhambi ilileta uadui. Ndio maana Mungu akamtoa mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilileta uadui. Dhambi iliyo ndani yako ni adui wa Mungu. Mungu wetu hana urafiki na dhambi, wala hana urafiki na mtu mwenye dhambi. Yeye rafiki zake ni watu waliokubali kuishi maisha matakatifu duniani. Jambo la kwanza wakaamini inawezekana. Jambo la pili wakautafuta msaada wa Mungu katika kuishi maisha matakatifu. Kama unatamani kuwa mmoja wapo watu hao ambao Mungu akija siku ile watamlaki mawinguni pamoja na mimi, unaweza hapo ulipo ukainamisha kichwa chako kama inawezekana, ukafunika macho yako, ukauchunguza moyo wako kuanzia sasa. Angalia ni mambo gani ambayo umeyatenda, pengine tu ndani ya mwezi huu wa 4 peke yake, ndani ya mwaka huu tangu mwaka umeanza. Wewe unastahili Mungu aendelee kukupa uhai ulionao, au ni rehema tu za Mungu unaziona? Kama basi unaona kabisa ndani ya moyo wako ya kwamba unamhitaji Yesu Kristo, sema Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
asante kwa kuwa nimelisikia neno lako.
asante kwa kuwa nimelisikia neno lako.
Nimejua ya kwamba Yesu unanipenda.
Nimejua ya kwamba Yesu unanipenda.
Ninakuomba Bwana Yesu, unitakase kuanzia sasa.
Nakuomba Ee Bwana Yesu, unitakase kuanzia sasa.
Nioshe uovu wangu, ondoa dhambi iliyo ndani yangu, kila tabia iliyonishinda zamani, nipe nguvu ya kuishinda kuanzia leo.
Ondoa dhambi iliyoko ndani yangu, kila tabia iliyonishinda zamani, unipe nguvu ya kuishinda kuanzia leo.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Ninakataa, ninakataa shetani pamoja na mambo yake yote, pamoja na tamaa zake zote, pamoja na ushawishi wake wote, pamoja na magonjwa na mateso yake yote.
Ninakataa, ninakataa shetani pamoja na mambo yake, pamoja na tamaa zake zote, pamoja na ushawishi wake wote, pamoja na magonjwa yake, pamoja na mateso yake.
Kuanzia leo natangaza mimi ni kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na sasa tazama yamekuwa mapya, katika jina la Yesu, amen.
Kuanzia leo natangaza mimi ni kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, na sasa amen.
Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia nikubariki wewe ambaye upo kwenye kazi. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu mwenye uwezo. Asante kwa ajili ya kila sikio lililosikia habari hizi. Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umesema siku inakuja wala haitakawia. Asante kwa ajili ya wote ambao Bwana wamekukubali ndani ya mioyo yao na wamefanya maamuzi ya kuanza safari mpya na wewe Bwana Yesu. Ninakuomba Yesu wasaidie kuanzia leo, watengwe mbali na nguvu za giza, watengwe mbali na uonevu wa adui. Kila tatizo, Wengine walikuwa wanasumbuliwa na ndoto mbaya, wengine ni magonjwa. Natangaza uhuru kuanzia sasa, ukawe huru kwa jina la Yesu, ukawe huru kwa jina la Yesu, ukaachiliwe kuanzia sasa, ukawe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaongea na kila ugonjwa ulio ndani yako kuanzia sasa, ukuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka. Kwa Yesu, asante kwa kuwa pia mfalme utamsaidia mtu huyu kuanzia leo. Maneno yako aliyosikia yakaendelee kuongea ndani yake, yakaendelee kumuhimiza kwa habari ya maisha matakatifu, lakini zaidi sana yakamkumbushe ya kwamba siku ya mwisho imekaribia. Wewe Bwana upo karibu kurudi. Asante Yesu kwa ajili ya kila mfanyabiashara yuko mahali hapa na yeyote ambaye alikubali tu kukaa akasikiliza. Yesu, ninaomba ukakutane maisha yake Bwana, kila eneo analopitia ugumu, kila eneo analopitia upinzani, Bwana ukamtetee, ukampiganie, ukamfungulie mlango, ukamfanyie wepesi katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa wewe unasikia maombi yangu na umejibu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki.